Unajua bwana?
Ndio.
Yaani kuna muda mpaka naona kama jua kali.
Tunakoenda sio mbali sana. Mabwanga. Ili nilokuambia sasa hivi likae kwenye kichwa chako. Tunakoenda huku ni sehemu ya watu wa heshima sana. Wewe nimekuchukua utakuwa kama mjomba yangu, lakini tunakoenda huku usiseme neno lolote, fuata ile ninalokuambia.
Sasa mimi bwana Kani unanichanganya kidogo. Yaani nikakae kimya kipindi nimeumbwa mimi kwa bubu au? Yaani wewe unamwona Mungu fala aliyoniumba kuongea sana. Leo ukanifanya kuwa mbubu kwa muda mfupi hata kama mabaya nayaona. Kani kweli?
Nafasi niliyokupa ni adhimu sana. Wewe unaenda kuwa kama mjomba yangu. Ila nakujua uchelewi kuharibu Mabwanga. Ukakae kimya mimi nipate mke. Tunaelewana?
Unaenda wewe unaenda kutafuta nini huko?
Hivi hiyo ulielewi tunakwambia ukakae kimya mimi nipate mke Mabwanga.
Kwa hiyo wewe mjomba wako ukitaka kumchukua tu kwamba mjomba twende likakae tu nyangwi, asiongee jambo lolote hata kama anaona kuna ujinga unaendelea. Umenipa jukumu zito alafu bado haya sasa siendi kuongea. Kulazimishwa kukaa kimya naye kulazimishana. Yaani Mungu ameniumba mimi naongea. Wewe unaenda kunilazimisha niwe bubu. Wewe Mungu sio mjinga. Alivyoniumba hewe na kushusha kijana wewe Mabwanga ukawa unaongea kama chiriku, alafu wewe leo unataka ukaniweke kama bubu nisikilize vitu. Hiyo
sababu ya kukuambia ukae kimya naijua mimi. Sasa sikiliza. Kwa sababu unielewi chochote. Huku kapindisha hizi mada unazokuambia hizi, utakuja kuniambia mimi kama Kani au mtu mwingine. Twende. Uchelewe kuharibu.
Unaniweza.
Tayari umeshaharibu.
Unanicontrol.
Hii yepo unayafanya. Hebu vaa viatu. Ni wakati kama hivi unavaa viatu. Vaa viatu. Nimetoka kusema sasa hivi tu.
Ila hiki kijiji nacho kinanuka. Umeona? Kuna harufu fulani naisikia kabisa, harufu ya uchawi uchawi kibaya. Na hawaogi nini hao?
Afu wewe tafsiri ya kukwambia ukae kimya uelewe.
Jamani, umeniambia nikae kimya kwenye kikao. Sasa hiki kikao jamani, mbona tunalazimishana? Umeniambia nikae kimya kwenye kikao. Hapa tuko watu wawili, unaniforce nikae kimya, unanilazimisha nikae kimya, nisiongeongee. Mimi narudi, ba mimi narudi. Mimi narudi.
Hiki kijiji cha watu kinanuka vipi? Nimekwambia ukakae kimya na sasa hivi nimekwambia sasa hivi tu hapa.
Lakini sasa kitu kingine. Lakini kitu kingine Kani. Kwenye mkataba wako umeniambia tu nikawe mjomba, si ndio maana yake? Neno kimya umekuja kulizungumza kijijini hapa ili mradi tu nionekane nimeshindwa masharti yako. Kani mimi Mungu hajaniumba kuwa bubu. Lakini wewe unanilazimisha nikawe bubu huko. Haya, twende nikawe bubu.
Linawezekana hili.
Haya.
Hili linawezekana hili.
Ai, safari ya masemango hii kurudi mtu salama hii mimi sina hata uhakika rafiki yangu.
Tunarudi salama.
Yaani, na unanipangia sana masharti, tunapangiana nikawe bubu kwenye swala ambalo Mungu mwenyewe aliamua mimi niendelee kuongea bana. Twende. Unanifundisha nikawe bubu, sitaongea, siongei.
Mimi hicho ninachokitaka mimi usiongee.
Ili mimi siku hizi unaongea sana.
Usiongee ili mimi nifanikiwe jambo langu. Twende.
Unaongea sana, mimi nakucheki sana. Unaongea sana Kani. Na kuangalia na kuzumu na ilibidi nyumbani karibu mimi ningeondoka. Uwezo ukanikalisha mimi niwe bubu huko. Unaongea sana Kani.
Sio shida, naongea sana. Uchelewi kuharibu na kujua Mabwanga.
Siharibu.
Na hapo sawa, tumeelewana.
Siharibu. Shangwe vigelegele alololo alelelele alololo. Shangwe vigelegele alololo.
Jomba. Tumefika katika kijiji cha watu.
Sawa, kijiji chenyewe kinanuka bana we. Shetani. Tume.
Karibu mpenzi.
Asante sana.
Karibu.
Naona uko fresh. Haya.
Nimefurahi kuja kwako.
Hata mimi pia nimefurahi.
Mbavu sana Kani. Kani, yani unadiriki kufanya vitu vya chumbani unafanya hadharani. Na huyu dagaa huyu, yani mmekutana tayari umeshajisahau Kani. Unakumbuka tunaenda kutoa nini? Tumetoka mbali Kani. Na wewe mwenyewe umeniambia ukienda kule mjomba usiongee. Yani nisiongee pia na kuona namna hii na madagaa ambayo huwajui. Unakumbatia mwa mwa mwa. Jamani, hivi vitu vinatakiwa chumbani. Ukishakuwa na bebi wako mnakuja kufanya vitu vingi. Wewe mbona unafanya hadharani wewe? Unamjua huyu? Wewe jini. Habari yako?
Ananinyali, unaona sasa wewe unapiga nini vitu kama hivyo, aibu unanidhalilisha mimi mjomba wako. Ananicheka.
Ah, Mabwanga. Haya ni mambo ya kawaida nimekuambia, kwa sababu kwa sisi tunayopendana, tumependana, tunajaliana, tunaaminiana, popote tunafanya. Iwe nje, iwe ndani, tunapendana Mabwanga.
Halafu Kani.
Naam.
Huyu mbona anaonekana kama wa mjini sana huyu, atakufaa baba huyu? Mbona anaonekana kama ni mtu fulani umeshamuona WhatsApp, TikTok, Facebook. Wewe geuka kidogo maana mtu wa dada, geuka. Geuka kidogo, mimi ndo mjomba wa shu. Naona sasa. Unaona sasa ananipa mpaka vitu vingi basi bana. Unaona sasa. Kama ana uwezo wa kunionyesha makalio yake mbele ya wewe muoaji, je, siku umesafiri nikimwambia twende chooni geuka, atashindwa kugeuka huyu? Kani tafuta mwanamke sasa hivi kuoa, waona haribu wewe.
Mabwanga. Haya ni mambo ya kawaida kwetu sisi tunaopendana. Na hivyo ulimwambia geuke, mimi nimefurahi kwa sababu amekuonyesha kile ambacho mimi nimekipenda kwake yeye.
Alichonacho maana.
Alafu umesahau kitu ambacho nimekutolea kule kuja huku. Kuwa makini na kile nilichokwambia.
Kwa hiyo yule wa barua ni huyu.
Ndio huyo.
Hata kama ni huyu, mbona mnafanya matusi kiasi hiki? Kulikuwa na haja gani Kani ukaenda kutoa barua kama mmeshafanya maana yake mmefanya michezo namna hii? Tumia akili, tumia akili kijana. Yaani hapa nimemwambia tu kitu kidogo tu, angekuwa mtu wa maana asingekubali kugeuka mbele ya mkwe wake. Nimemwambia tu kidogo geuka, kanifanyia hivi. Sasa tufanye wewe haupo. Nimemwambia geuka
Mabwanga. Umesahau kile ambacho kimekuleta huku. Unavuka mipaka.
Basi.
Unavuka mipaka Mabwanga. Nadhani umekumbuka hapo sasa hivi. Na ibaki kuwa hivyo. Funga mdomo, ufunge mdomo kweli. Kumbuka ajira iliyokuleta huku.
Usinifokee kwa sababu umeona hili jini hili. Usinifokee. Umeelewa? Na mimi ningekuwa na manake, ningekuwa na mwanamke sasa hivi, ningefanya hayo matukio, wewe ungenijisikiaje? Au nyinyi mmefanya hivyo, mnachanganya hizo ndimi zenu, mimi naona najisikiaje? Na mimi ngoma inasimama Kani, usiniletee ujinga.
Nikwambie kitu.
Nisikilize kwanza, usijibu ovyo ovyo hapo kwa ajili uko na huyu ujinga wako. Mimi kitendo mlichokifanya hapa na mimi kuna hisia najisikia haya na mchumu nani? Acha upumbavu bwana. Mtu mwingine uwe na haya kidogo.
Tunaondoka.
Ndio tunaenda sasa. Mungu, twendeni jamani.
Ni huko.
Sasa wewe unasikia wewe Kani? Kani? Wewe ngoja kwanza Kani. Wewe tangulia mbele. Huyu binti arudi nyuma. Kuna vitu fulani nataka tupime. Sogea kwa mbele. Huyu au hivyo Subiri subiri dada. Wewe nenda kwa mbele.
Mabwanga. Umesahau nilicho kwa ajili ya huko.
Lengo nitaka kuangalia kalio. Twende.
Twende.
Sema anacho. Unaona hata wewe. Kani nisikilize. Fanya kama unaenda mbele afu huyu dada arudi nyuma. Wamepigana post tena.
Asante sana.
Huyu. Nataka kufanya. Na mtuma aende mjini huyu binti namlarua mimi. Halo, hoya. Hoya.
Ndugu yangu na mjomba mtu hapo. Nimewaiteni hapa kwa maana kubwa sana. Naamini mbele yenu hapa kuna ugeni mnauona. Huu ugeni mnauona nikuja kupewa taarifa ya kuwa binti yetu anadai amempata mchumba. Manake ni mwanao amempata mchumba. Sasa mimi sikuona vizuri sana ili swala kulimaliza peke yangu, kwa sababu ni swala la heri na ni swala la kibusara zaidi. Kwa hiyo kukuita kwenu huku, lengo kuu atudhihirishie mwenyewe hawa wageni, na ili tujue sasa, maana kati yao sijamjua ni nani huyo mtu ambaye ni mchumba wake musika mkuu, si, yani bado hatujamjua. Kwa hiyo mwenyewe naamini kwa sababu yupo, ili naona litakuwa analimaliza mwenyewe. Mwanangu.
Ne baba.
Kati ya hao vijana wawili hao ni mchumba hapo, mchumba wako ni yupi?
Huyo hapa baba.
Huyu. Haya. Kijana.
Naam.
Karibu sana kwenye ardhi yangu. Ila Naamini hili swala la mmalizaji ni wewe mwenyewe mhusika mkuu. Kwa hiyo umekuja nyumbani kwangu, karibu, umetukuta. Karibu sana, jisikie kama uko nyumbani.
Asante. Ninashukuru sana kwa sababu mmenipokea kwa amani na swala hili mmechukulia la umuhimu sana, kama alivyosema binti yako kwamba kuna jambo nakuja kulifanya hapa, na bahati nzuri sikufika peke yangu, nimefika na anko wangu hapa kwa lengo la kuja kutekeleza hayo yote. Asante sana.
Ni asante tu. Kwani mbona siwaeleweni? Kwani mmekujaje kujaje kwanza? Kwa sababu mpaka sasa hivi naona muda unazidi kwenda na sielewi kitu chochote kile.
Baba, tumekuja kama unavyotaka wewe. Yaani sisi tumekuja kama wewe unavyotaka tuje. Yaani kivyo vyote baridi. Kibapa ni kisisela kama bangi tuchakula si wenyewe wauni. Tumelanduka. Yaani sisi tumekuja kama unavyotaka wewe kuje. Ah, usiniminye. Yaani anavyotaka ndio vile vile. Yaani anakufa mtu anakaa. Demu tunaondoka naye chali bigili chali. Dagaa tu hilo tuondoke nalo. Yaani kivyo vyote unavyotaka wewe sisi tuko tayari.
Baba, si mimi niseme kwamba tumekuja vizuri.
Nani?
Sawa? Tumekuja vizuri.
Kani endelea, mtu anapigwa busu, mimi nimeona unampiga busu, tunalipia hela ya nini?
Tumekuja vizuri. Kama vile binti yako amekueleza ndivyo ambavyo sisi tumekuja. Kwa hiyo
Siwaeleweni, sijawaelewa bado.
Usitulazimishi tuelewane. Bro, sisi wenyewe tuliwaga mabregedia, majenerali, ma international, makalimani. Tushakula bangi. Kani nitakuzingua sasa hivi. Tushakula bangi sisi zamani. Bro, sisi tushafanya kazi kwenye kazi ngumu unazozijua wewe, sisi tushafilimba ulembe mara kibao. Umeelewa? Huyo demu tunamtaka na hatutoi hata 100. Yaani tunaonyeshana ukenge hapa hapa, si wenyewe wauni masisela. Uliniambia ndio.
Kama ukifanya
Hapo poa.
Baba, sisi tumekuja vizuri. Na ili uamini kwamba tumekuja vizuri, tuna
Kani unaharibu, unakosea. Sijaona sura yoyote hapa ya kutukazia kutokuondoka na demu wetu, unafeli. Umeelewa?
Sikia basi. Nimekuja pa watu kwa heshima basi. Mtondoka bila meno toeni basi mzigo wenyewe.
Wapi ujinga wenyewe huyo saba yao hiyo? Wapi?
Wewe. Hela unaita ujinga?
Baba, hii hapa.
Hii ya nini? Ya mboga au ndo unamaliza kila kitu?
Hii nini?
Kila kitu.
Shemeji. 7,000 hii.
Kama kwanza.
Hii hesabu kwanza.
Kwa sababu
Kila kitu.
Shemeji.
Kwa hiyo
Shilingi 7,000 hii.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja, hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe kijana.
Naam.
Kwa hiyo hii manake hii hela ni nikanunue mchele au hela hii yani sijakuelewa kasenti yaka yani ni ndio kinamaliza kila kitu, sio manake au?
Hiyo pesa ndio inamaliza kila kitu kwenye
Sio pesa hii senti.
Kani, usiogope kusema ukweli. Hela hiyo inamaliza kila kitu, barua na kila kitu. Hatuongeze hata 100. Yaani 100 iongezeki. Usiwe muoga kani.
Yaani ndio tunamaliza kila kitu. Yaani mmekuja kuuliza posa.
Ngoja nikusaidie.
Senti yenyewe ndio hii.
Yaani nasikia mzee wangu. Maana ya neno barua maana yake tunakuja kuwaonyesha kwamba mkiona binti yenu ana mimba basi muhusika mkubwa ni huyu, lakini tutakuja kutoa mahari. Maana ya mahari ni pesa ya kulipia hiyo mahara. Umeelewa? Huo ni ushahidi.
Wewe bwana.
Eh?
Unatutusi sasa. Si ndio? Umekuja kututusi?
Nami mdomo wangu.
Muuliza bwana binti wangu.
Wala ina shida. Mwanangu,
Nisamehe kani bwana.
Hela ya barua hii imetoka. Ndio waliotoa wageni wako. Kwa wageni wako. Unasemaje? Unalizika na hii hela iliyotoka au tuwarudishie hela yao? Niichukue hii hela, umelizika?
Ndio baba, nimelizika. Hata bure mimi naenda.
Semaje?
Kogo.
Na
Ndio kujua kwangu.
Unasemaje?
Wewe Kogo. Wewe Kogo. Mimi nitaenda kumwambia nini mama yako?
Wewe Uko timamu unachokiongea ama uoga?
Mpuuzi sana.
Usilazimishe. Mtu kashasema hata bure.
Wewe usiingilie kwenye familia za watu, sawa?
Sawa. Haina shida. Nyinyi mmekuja kwa ajili ya kwangu mimi?
Eh.
Sasa mmaliza washoeni mimi mwenyewe wala msipate shida.
Popo.
Kwa sababu enzi ya babu yangu alishaniambia kwamba huwa pesa haikataliwi.
Wewe binti, kajiandae tuondoke.
Inapotoka pesa kama hivi, pesa haikatai.
Sio muda, hatuna muda.
Kaa kimya.
Sasa vijana wangu,
Ndio baba, ndio.
munisikilize kwa makini. Nyinyi naona sasa mmeamua mimi kunichojoa nguo na kuniacha uchi, yani kunitusi hadharani tena mbele ya familia yangu. Sasa nyinyi mwaka huu ndo mmecheza ngoma ambayo hamjawahi kuiona hata siku hii, wala kujua hata wanavyopiga mjui na wala kuiona hamjawahi kuiona. Nawaambieni,
Ndio baba.
sitaki kuyazungumza mengi. Naona sasa kama kunivua nguo tayari mmeshanivua nguo. Yaani nyinyi mmechukulia kwamba ni sehemu ya hizi. Huyu mtoto mpaka anafikia gharama hizi, nyinyi mnajua gharama nilizozitumia kwa huyu mtu?
Anafoka sasa.
Sina wewe, sinaongea na wewe. Wewe si ndo mhusika mkuu?
Huyo huyo.
Wewe mpaka unamuona hivi alivyo. Wewe unajua huyu mpaka anafikia hapa, unajua gharama zake mpaka kufikia hapa. Sasa sikilizeni, niwaambieni. Yaani hapa nahesabu mpaka tano, nafumba macho mpaka tano, mpaka tano. Sitaki kuona mgeni wa aina yoyote hapa. Na hapa hakuna barua wala pepa wala meseji, sawa? Hii inaenda kununua mchele na huyo atoke na hesabu mwisho tano. Ole wenu sasa. Moja,
Nyoko.
Mimi naanza na huyu.
mbili,
Shwa ni wa mkubwa.
tatu, nne,
Wewe unaenda wapi sasa?
tano. Pumbavu. Shenzi.
Mtoto lako na shondoka shoenda.
Huyu mtoto umemlea vipi wewe?
Sana nyinyi mmemwachaje mtoto wakati anaondoka? Wewe mjomba mtu umeshindwa kumkamata?
Shemeji, sio vitu vya kulaumiana. Ametoka hapa anakimbia.
Mnajua nyinyi naye mnataka kunisumbua. Hebu kamtafuteni kwanza, nendeni mkanitafute.
Sisi tumekaa na kutumia kuhesabu.
Nenda kamtafute, kamshikeni mumlete hapa nimwambieni.
Mimi sina haja hata na yeye bado yenyewe.
Sikiliza.
Yes.
Ngoja, MP. Wewe ni mdogo wangu wa mwisho, afu ndio ninakutegemea kwa kila kitu, afu mimi ujue huu ni uzee, naenda mwisho. Kamchukue mwanao umlete hapa.
Sasa mimi namfuata yeye kama vipi fanya hivi?
Upumbavu sitaki.
Kesho mkutano.
Nenda, limeisha.
Toa tano ubaki na 2000 mnifuate.
Wewe unataka hela?
Umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe mpenzi wangu.
Sawa, mimi mpenzi wako, lakini kwa hatua iliyotufikia pale haikuwa na sababu wewe kufika hapa. Nakupenda sana na Mungu alinionyesha wewe kuwa mpenzi wangu kutoka ndani ya nafsi yangu, lakini wazazi wako hawahitaji kitu kama hiki. Mpenzi wangu, mjomba yako, baba yako mzazi, hata baba yako mdogo wamenidhalilisha pale. Nimetoa pesa mzuri tu, lakini hawanihitaji mpenzi wangu.
Sasa wewe ni baba, sio mimi. Mimi nakupenda.
Katika maisha ya kawaida, wazazi ndio kila kitu. Wazazi wanatoa baraka zao kwenye mahusiano yetu, na isitoshe tunahitaji sana baraka zao. Maisha yetu yatakuwa mazuri, mpenzi wangu. Najua nakupenda sana, lakini kwa hili naomba tu nionyeshe njia ya nyumbani.
Hapana, mimi siko tayari. Ikiwezekana inabidi tu niondoke na wewe.
Hata mimi nahitaji tuondoke na wewe, lakini sasa palipofikia hapa ni mwisho, mpenzi wangu.
Nakupenda sana, lakini sasa familia yako hususan mzazi wako, baba yako mzazi alikuzaa, anipendi. Naumia sana, naumia. Hakika mapenzi ni hisia, nami hisia zangu ziko kwako, lakini kwa hatua hii nimepoteza kila kitu. Lakini fahamu kitu kimoja, shilingi 7,000 yako itarudi, na itarudi kwa namna yoyote ile, itarudi. Sikutegemea kabisa kama itatokea kitu kama hiki.
Usiseme hivyo kipenzi changu, mimi niko tayari kuondoka na wewe.
Nikwambie hapa kilichokuwepo hapa.
Oya, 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 oya. Come, come. Mambo?
Poa.
Poa poa. Sasa wewe mbona upo huku? Mbali sana huku. Porini kama hivi, wewe dada vipi? Una shida gani?
Mimi ni mwenyeji, bila shaka wewe ni mgeni katika kijiji chetu. Maana hii sura sijawahi kuiona hata siku moja.
Ah, mna. Mimi ni mwenyeji dada kwenye hichi kijiji. Sema nimeondoka miaka mingi sana. Nilikuwa naishi sehemu moja hivyo naitwa German Antoni huko. Kwa hiyo nimerudi hapa kuja kujenga gorofa kwa ajili ya kufugia kuku. Sasa nilivyokuona nikaona we siwezi kushindwa kukusalimia dada mrembo kama wewe. Umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Kwa nini sasa hujaolewa? Mbona nipa vishawishi vibaya vibaya? Una tatizo gani mrembo kama wewe?
Nina changamoto tu, badala ya kuanza kutumia dawa nimekosa hata wanaume kunifuata na kunitamkia wananipenda.
Sasa hao mbona kama hawana akili sawa sawa? Wanaume wa kijiji chako kuanzia leo hawana akili wote, sijamwacha hata mmoja, wote kuanzia baba yako mzazi, mwenyekiti wa kijiji, wote ndani ya kijiji hiki, wanaume wote. Yaani haiwezekani wewe ukose mwanaume eti kwa sababu wewe unatumia dawa. Kwani wangapi wanatumia dawa? Ndege wenyewe ili waishi lazima watumie dawa. Gari ukiona inaenda safari zake zikirudi gereji, maana yake unafanyia service, matengenezo ili endelee kuwa hai. Ndivyo binadamu alivyo, anavyotakiwa kuishi lazima ameze dawa, yaani anaumwa. Kwa hiyo akiumwa ameze dawa aendelee kusurvive. Nimeongea Kiingereza hapo, kusurvive maana yake kuendelea kupumua, kuishi. Mwili huu lazima ufanyiwe matengenezo ili uendelee kuishi. Kwa hiyo lengo lao wewe ufe. Sasa wao wewe kama umekosa mwanaume wa kukuoa kwa sababu unatumia dawa, mimi nakutaka sasa tuoane.
Nahisi hujanielewa. Mimi nina upungufu wa kinga mwilini.
Sawa sawa, upungufu wa kinga mwilini maana yake unatakiwa kuongezewa. Mimi nitakujaza hizo kinga mwilini bila shida, na utakuwa nazo. Sawa sawa, achana na hao mapukupuku ambao wanashindwa kabisa kukupatia kinga. Kwani mbona hapo kama unanizungusha zungusha sana wewe? Unaumwa nini hasa? Hebu nifungukie ili nione namna ya kukusaidia. Mimi nina hela dada. Unaumwa nini?
Na ukimwi.
Hey, Rebeka. Sio huku huku.